To my channel. And also press this bell icon.
Jezi itayokwenda kuzinduliwa kesho, Tanzania itang'aa vibaya mno. Ni kama vile umeweka taa kwenye chumba chenye giza. Na niwaambie ndugu zangu wa Mafinga, Makambako, Njombe, Iringa, Mbeya, ukanda wote huu wenye baridi, ukivaa jezi yako mpya ya Simba, juu usiweke koti. Acha watu wakuone umevaa jezi mpya ya Simba. Usijifunike funike na makoti. Wewe acha utambe, tembea kifua mbele, watu waione jezi yako. Na mimi niwahakikishie ndugu zangu wa Mafinga, jezi ambayo itakwenda kuzinduliwa kesho, ukiivaa hausikii baridi hata kidogo. Inakuwa ina kama inahita hivi ndani yake, inakuchemsha, unasikia raha. Kwa hiyo kesho tunakwenda kwenye tukio hilo la uzinduzi wa jezi. Kwa hapa Mafinga, Iringa na nyanda za juu kusini kwa ujumla yake. Zamani ilikuwa mnahangaika kununua jezi mpaka uende Dar es Salaam, mpaka utume mtu Dar es Salaam au mtumie mtu Dar es Salaam, kesho yake ipandishe kwenye basi akuletee. Sasa mwaka huu hatutaki ndugu zetu mpate tabu, hatutaki muhangaike na jezi, hatutaki mpate shida. Tumewaletea mfumo mzuri wa kila mtu kupata jezi eneo alilopo. Kwa hapa Iringa, Simba Sports Club kwa kushirikiana na shirika la Posta tumeingia makubaliano kwamba na wao watauza jezi za Simba Sports Club. Baadaye nitamkaribisha afisa kutoka shirika la Posta aje waeleze mtanunua jezi kwa namna gani. Lakini kuanzia sasa, kama ulikuwa na mawazo ya kumtumia mtu hela Dar es Salaam wanunulie jezi, achana na hayo mawazo. Nenda shirika la Posta, nenda ofisi za Posta, nenda kachukue jezi yako hapo. Kesho tarehe 31 tunazindua. Tarehe 31 hiyo hiyo usiku jezi zitakuwa zinapatikana ofisi za Posta. Kama utaona tabu, subiri pakucha asubuhi, nenda kachukue jezi yako. Hayo ndiyo maunyama ya Simba Sports Club. Huna sababu ya kusubiri wiki moja, huna sababu ya kusubiri wiki mbili uipate jezi yako. Yaani mtu wa Dar es Salaam anavaa jezi na mtu wa Mafinga anavaa jezi mpya papo kwa hapo. Lakini Posta wanauza kwa namna mbili. Wanauza kwa bei ya jumla na wanauza kwa bei ya reja reja. Bei ya jumla ni shilingi 32,000, bei ya reja reja ni shilingi 45,000. Kwa hiyo kama uko mwenyewe mwenyewe unakwenda hapo ofisi ya Posta, unachukua jezi yako unavaa kwa 45,000. Lakini mnaweza mkajikusanya kwa idadi yenu, kama ni tawi, kama ni kikundi, kama ni kikoba, kama ni washikaji, kama ni kikundi cha bodaboda, kama ni kikundi cha wauza mbao, kama ni kikundi cha wakulima wa chai, mkajikusanya kwa pamoja, mkakusanya fedha zenu, mkampa mtu mwaminifu, akaenda ofisi za Posta akawanunulia jezi kwa bei ya jumla kwa shilingi 32,000. Mungu atupe nini wana Simba? Hilo tumeelewana. Na mimi niwaambie hapa Mafinga nimeona kuna vumbi kali sana. Mkitaka kuzuia vumbi hapa Mafinga, vaa jezi ya Simba.
We Simba, Simba, baba aliyombele zazi yako, mnyama na ua aliyombele zazi yako, baba aliyombele zazi yako, mama aliyombele zazi yako. Simba, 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 baba aliyombele zazi yako. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hapa Iringa kuna vumbi, hapa Mafinga hasa kuna vumbi. Lakini mkitaka kuzuia vumbi hapa Mafinga, wana Mafinga wote vaeni jezi ya Simba. Vumbi linaogopa kwenda kwenye jezi ya Simba, automatic linatulia na nyinyi hapa mnaishi kwa amani. Lakini kama mnataka muendelee kupigwa na vumbi, basi msinunue jezi, mpate shida wenyewe binafsi. Ndugu zanguni wana Mafinga, vumbi limetulia baada ya Simba kuja, eh? Sasa hapo ukivaa jezi ndo mtakuwa vile mpo Canada, yani shwari. Ndugu zangu wana Simba wa Mafinga, niwape maandalizi kidogo ya timu yetu kuelekea msimu ujao. Mjumbe wa bodi ya Simba Suleiman Harub ametuhakikishia ya kwamba mwaka huu tumefanya usajili mzuri. Mimi nikisemaga mnasema anaongeza chumvi, anaogesha. Amesema Suleiman Harub ya kwamba mwaka huu tumefanya usajili wa kiwango cha hali ya juu mno, na usajili ambao tumeufanya ni usajili wa kwenda kurejesha hadhi na heshima ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni wana Mafinga, ndugu zanguni wana Iringa, heshima ya mnyama, heshima ya Simba Sports Club inaenda kurudi msimu wa 2025 2026. Tumechoka kuchezewa sharubu na watoto wadogo, na mwaka huu ndiyo mwisho wao. Mwaka huu ndiyo kiama chao. Mnyama anarejea kwenye ufalme wake. Aina ya usajili tuliyoufanya, aina ya wachezaji tuliowaleta, aina ya madude ambayo tumeyaleta Simba Sports Club, niwahakikishie wana Mafinga, msimu huu ni ubaya ubwela pati 2. Tumesajili wachezaji wa madaraja tofauti, na ukiangalia wachezaji timu tulizowatoa unapata taswira halisi ya kwamba mwaka huu tumesajili wachezaji wa aina gani. Hii Simba ninayozungumzia hapa, tumesajili wachezaji kutoka Mamelodi Sundowns. Hii Simba ninayozungumzia hapa, tumesajili mchezaji kutoka Wydad Casablanca. Hii Simba ninayozungumzia hapa, tumemsajili mchezaji kutoka Tunisia, yuko Simba Sports Club. Hii Simba ni ya hatari vibaya mno msimu huu. Ndugu zangu wana Mafinga, mwaka huu mtafurahi. Wachezaji tuliowaleta ni wachezaji ambao kwanza wana ubora wa kiwango cha hali ya juu sana, lakini pili, uzoefu wao utakwenda kutusaidia pakubwa kwenye vita mbalimbali ambayo tunakwenda kupambana kuanzia tarehe 10 na kwenda mbele. Lakini kama haitoshi, ni wachezaji ambao tunaamini kwa ubora wao, kwa tamaa yao ya mafanikio, kiu yao ya mafanikio, njaa yao ya mafanikio itakwenda kutuvusha wana Simba msimu huu. Wana Mafinga, jiandaeni kunenepa, jiandaeni kufurahi. Timu yetu imekamilika, hilo wala halihitaji ramli. Timu yetu imekamilika. Ukiangalia golini, Musa Kamara kabaki, lakini vile vile tumemwongezea kijana mwingine aliyekuwa bora zaidi, bado hatujamtambulisha. Endeleeni kuvuta subira, lakini anakuja unyamani.
Waje waje tunawataka waje. Waje waje tunawataka waje. Waje waje nawataka waje. Aya nasema waje nawataka waje, au nasema waje. Waje waje nawataka waje. Waje waje tunataka waje. Aya nasema waje tunataka waje, au nasema waje. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hiyo ni eneo la golikipa ambalo tumeliimarisha na limekuwa bora kweli kweli. Upande wetu wa kulia hauna mashaka hata kidogo. Kila mtu anajua Baba Esther yuko pale, Duchu yuko pale, wanakwenda kufanya ubaya ubwela msimu huu. Upande wa kushoto tumepaboresha zaidi, tumeleta watu wengine waliokuwa imara na bora zaidi. Yuko bwana mdogo Anthony Mligo, yuko bwana mdogo Nabi Kamara, wanakaa upande wa kushoto. Ndugu zanguni, hapo labda ipite hewa, lakini sio kiumbe cha binadamu. Ninaposema mwaka huu tumesajili, mwaka huu tumesajili kweli kweli, ndugu zanguni. Hapo katikati kwenye 4 na 5 ndio tumeongeza vitu vya kutisha. Kwanza Inspector Karaboue Chamou Kabaki yuko pale kwa ajili ya kazi hizo, lakini vile vile Gazameni Abdulrazak Hamza bado yuko pale pale kwa ajili ya kazi zake za kistaarabu. Lakini kama haitoshi, tumeshusha mashine nyingine kutoka uzunguni. Mtu mmoja hapo anaitwa The Rock kutoka Afrika Kusini, kutoka Mamelodi Sundowns, yuko hapo kwa ajili ya kazi hizi. Na niwaambie tu wasifu wa huyu mchezaji, amecheza Israeli, amecheza Ureno, amecheza Afrika Kusini. Huyu hawezi kuwa mchezaji wa kawaida kawaida, ndugu zanguni, ni mchezaji wa daraja la juu mno, anakwenda kulinda pale kwenye eneo la ulinzi. Mwaka huu tumedhamiria ubaya kweli kweli. Katikati ya kiwanja ndio kuna hatari ya kufa mtu. Acha nisimalizie utamu, tukutane Simba Day.
Oya wana Simba.
Mwaka huu tumefanya usajili mzuri. Mimi nikisemaga mnasema anaongeza chumvi, anarogesha. Amesema Suleiman Harub ya kwamba mwaka huu tumefanya usajili wa kiwango cha hali ya juu mno, na usajili ambao tumeufanya ni usajili wa kwenda kurejesha hadhi na heshima ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni wana Mafinga, ndugu zanguni wana Iringa, heshima ya mnyama, heshima ya Simba Sports Club inaenda kurudi msimu wa 2025 2026. Tumechoka kuchezewa sharubu na watoto wadogo, na mwaka huu ndiyo mwisho wao. Mwaka huu ndiyo kiama chao. Mnyama anarejea kwenye ufalme wake. Aina ya usajili tuliyoufanya, aina ya wachezaji tuliyowaleta, aina ya madude ambayo tumeyaleta Simba Sports Club, niwahakikishie wana Mafinga, msimu huu ni ubaya ubwela pati 2. Tumesajili wachezaji wa madaraja tofauti, na ukiangalia wachezaji timu tulizowatoa unapata taswira halisi ya kwamba mwaka huu tumesajili wachezaji wa aina gani. Hii Simba ninayozungumzia hapa, tumesajili wachezaji kutoka Mamelodi Sundowns. Hii Simba ninayozungumzia hapa, tumesajili mchezaji kutoka Wydad Casablanca. Hii Simba ninayozungumzia hapa, tumemsajili mchezaji kutoka Tunisia, Yuko Simba Sports Club. Hii Simba ni ya hatari vibaya mno msimu huu. Ndugu zangu wana Mafinga, mwaka huu mtafurahi. Wachezaji tuliowaleta ni wachezaji ambao kwanza wana ubora wa kiwango cha hali ya juu sana, lakini pili uzoefu wao utakwenda kutusaidia pakubwa kwenye vita mbalimbali ambayo tunakwenda kupambana kuanzia tarehe 10 na kwenda mbele. Lakini kama haitoshi, ni wachezaji ambao tunaamini kwa ubora wao, kwa tamaa yao ya mafanikio, kiu yao ya mafanikio, njaa yao ya mafanikio itakwenda kutuvusha wana Simba msimu huu. Wana Mafinga, jiandaeni kunenepa, jiandaeni kufurahi. Timu yetu imekamilika, hilo wala halihitaji ramli. Timu yetu imekamilika. Ukiangalia golini, Musa Kamara kabaki, lakini vile vile tumemwongezea kijana mwingine aliyekuwa bora zaidi, bado hatujamtambulisha. Endeleeni kuvuta subira, lakini anakuja unyamani.
Waje waje tunawataka waje. Waje waje tunawataka waje. Waje waje tunawataka waje. Aya nasema waje nawataka waje, au nasema waje. Waje waje nawataka waje. Waje waje tunataka waje. Aya nasema waje tunataka waje, au nasema waje. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hiyo ni eneo la golikipa ambalo tumeliimarisha na limekuwa bora kweli kweli. Upande wetu wa kulia hauna mashaka hata kidogo, kila mtu anajua Baba Esther yuko pale, Duchu yuko pale, wanakwenda kufanya ubaya ubwela msimu huu. Upande wa kushoto tumepaboresha zaidi, tumeleta watu wengine waliokuwa imara na bora zaidi. Yuko bwana mdogo Anthony Mligo, yuko bwana mdogo Nabi Kamara, wanakaa upande wa kushoto. Ndugu zanguni, hapo labda ipite hewa, lakini sio kiumbe cha binadamu. Ninaposema mwaka huu tumesajili, mwaka huu tumesajili kweli kweli, ndugu zanguni. Hapo katikati kwenye 4 na 5 ndio tumeongeza vitu vya kutisha. Kwanza Inspector Karaboue Chamou Kabaki yuko pale kwa ajili ya kazi hizo, lakini vile vile Gazameni Abdulrazak Hamza bado yuko pale pale kwa ajili ya kazi zake za kistaarabu. Lakini kama haitoshi, tumeshusha mashine nyingine kutoka uzunguni. Mtu mmoja hapo anaitwa The Rock kutoka Afrika Kusini, kutoka Mamelodi Sundowns, yuko hapo kwa ajili ya kazi hizi. Na niwaambie tu wasifu wa huyu mchezaji: amecheza Israeli, amecheza Ureno, amecheza Afrika Kusini. Huyu hawezi kuwa mchezaji wa kawaida kawaida, ndugu zanguni, ni mchezaji wa daraja la juu mno, anakwenda kulinda pale kwenye eneo la ulinzi. Mwaka huu tumedhamiria ubaya kweli kweli. Katikati ya kiwanja ndio kuna hatari ya kufa mtu. Acha nisimalizie utamu, tukutane Simba Day.
Oya wana Simba.
Nitakuwa mji nyinyi. Basi wacha nimalizie kidogo. Katikati ya kiwanja Yusuf Ali Kagoma yuko pale, kazi zake mnazijua, huyo hahitaji maelezo. Lakini Kagoma tumeongezea mashine nyingine ya maana kweli kweli, anaitwa Kunta Kinte, anakaa naye pale chini, ana hatari vibaya mno. Nitakuwa mji Simba Day.
Kwa hiyo ndo mtakuwa mji Simba Day. Lakini haya ni majina tu. Mkitaka kufaidi zaidi tukutane Simba Day. Lakini eneo la mbele huko ndo kuna hatari kubwa vibaya mno. Ndugu zangu, nawahakikishia wale watu wa mstari wa mbele kuanzia namba 8 kwenda mbele, kama una shamba la mbao la miti na kuruhusu, unaweza ukabeti ukaweka bondi. Mwaka huu ule mstari wetu wa mbele kuanzia kwa Jean Charles Ahoua, mchezaji bora wa ligi msimu uliopita, kwa Neo Maema, kwa Volcano Elie Mpanzu, kwa Joshua Mutale, sijamtaja Jonathan Sowah, sijamtaja Mfalme Selemani Mwalimu Gomez. Ndugu zanguni, itoshe kuwaeleza tu ya kwamba mwaka huu timu tunayo. Yaani kwa lugha nyepesi tu, timu tunayo. Kifute kwa Kihehe mnasemaje timu tunayo? Itimu twinalo. Itimu twinalo. Ndugu zangu Wahehe, mwaka huu itimu timu tunayo ndugu zanguni. Madhila tuliyopitia kwa miaka 4, majonzi tuliyopitia kwa miaka 4, machungu tuliyopitia kwa miaka 4, huu ndio mwisho wake. Wachezaji tuliokuwa nao watakwenda kutafuta hayo machozi yaliyodumu kwenye mioyo yetu na yaliyokaukana kwenye macho yetu kwa kipindi cha miaka 4. Kazi hiyo watakwenda kuifanya. Ndugu zanguni, wana Mafinga, wana Iringa.